Alafu baby, kuna namba inakupigiaga usiku mimi sielewi.
Huyo ni shabiki mwenzangu wa Yanga, huwa tunajadiliki kuhusu mipira baby.
We haya tu, we haya.
Kweli? Tena huyo ananipigia.
Pokea.
Ndugu yangu, usije ukajichanganya kwa Mwarabu. Formation yetu dakika za jioni imeshtukiwa hapa, inabidi tubadili mbinu.
Baby, sikuelewi unamaanisha nini?
Mwarabu kasimama ananiangalia mimi.
Nini wewe? Unamaanisha mkeo kasimama hapo mbele yako?
Yani namaanisha Mwarabu si anaongoza ligi pale kwenye msimamo wao pale. Kwa hiyo amesimama pale juu alafu ananiangalia mimi kwa maana kwamba anasubiri tucheze mechi yetu ya mwisho kwenye CAF ya kumalizia raundi zile.
Da, sasa itakuwaje baby?
Nikipata nafasi nitafanya kama Mudathiri ya haya.
Oh, unamaanisha utanipigia simu?
Ya, au kama inawezekana Jumamosi twende uwanjani tukarudie mechi, nipige goli moja kipindi cha kwanza mapumziko, alafu kipindi cha pili napiga goli tatu za fasta fasta, ni mpaka mechi inaisha na kwa tumepiga goli 4 kama Belouizdad.
Baby, Jumamosi haitawezekana cause nitakuwa period.
Oh, kumbe Simba atakuwa anacheza. Basi sisi mechi yetu tutacheza wiki ijayo.
Da, kwa hiyo wiki nzima utaishije baby?
Usijali. Mimi nina Pacome atanisaidia kunivusha katika hichi kipindi kigumu hiki.
Aha, unatamba na mkeo sio?
Hiyo ndo raha ya kuwa na kikosi kipana. Mchezaji mmoja akiwa majeruhi, unatumia mchezaji mwingine wa akiba.
Hivi siku akinishtukia atafanyaje?
Hey, nahisi atakutupia majini kama Fistoni Mayele.
Okay basi baby, nisije nikatupiwa majini bure, bye.
Okay, bye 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 shabiki mwenzangu. Baby, shabiki mwenzangu wa Yanga nilokuambia anapenda Yanga huyo, umwambie kitu.
Yaani kama mimi ninavyokupenda wewe baby, kwa sababu unanipenda, unichiti, unanipenda tu mimi peke yangu, hauna mambo mengi.
Wananchi!
Nakupenda.